Mambo vipi ndugu yangu, kama hujaweza kusubscribe katika chaneli hii na kuasa uweze kusubscribe, maana mambo ni moto, stori zinazozidi kutrendi zipo nyingi sana, na hii ni nyingine tena. Stori hii inaweza kumuhusu bado Harmonize kutokana na matukio yake anazidi kufanya katika mitandao ya kijamii. Leo hii nimekusogezea stori inayomhusu Harmonize na mtangazaji. Mtangazaji huyu ameweza kutukana vikali sana na Harmonize, na haya ni baadhi ya matusi ambayo nitakuwekea hapa ambayo Harmonize ameweza kumtukana mtangazaji huyu kutokana na lile sakata ambalo liliweza kutokea lililowahusisha watu wawili, yani Kajala na Harmonize. Wawili hao wameweza kudaiwa kwamba wameweza kuachana kwa sasa. So kutokana na tatizo hilo, mtangazaji huyo wa kipindi cha Umbea kinachokwenda kwa jina la ICU kinachorushwa katika channel ya Magic DSTV aliweza kupiga simu kwa Harmonize ili aweze kujua ukweli wa jambo hilo. E bana, yalomkuta hayafai hata kuhadisia. Mdada huyo aliambulia matusi ya nguoni kabisa, matusi makubwa makubwa, siwezi kuyaelezea hapa, ila kwa muda wako unaweza ukapita katika peji ya Maimartha katika akaunti yake ya Instagram na ameandika baadhi ya matusi ambayo ametukanwa na Harmonize na screenshot za WhatsApp ambazo ametumiwa text nyingine za matusi. Ila sio kinyonge bwana. Mtangazaji huyo aliweza kuripoti kituo cha polisi na kwenda kukamata zake RB ili aweze kumshtaki Harmonize, na mpaka sasa anaweza kumsaka nyumba kwa nyumba Harmonize, na popote pale atakapopatikana atafunguliwa kesi na mashtaka ya matusi yake aliweza kuyatoa na vitisho vyake aliweza kuvifanya kwa mtangazaji huyo, ambapo ni kinyume kabisa na matakwa ya sheria ya utangazaji, ambapo Harmonize alitakiwa kuwa fair tu aweze kujibu kama alivyoulizwa au aweze kusema staki kwamba bwana, mimi siwezi kujibu kitu hichi, lakini yeye aliweza kutumia kauli mbovu zaidi kwenye kuelezea na kuweza kuwasilisha taarifa zake. Pia haikuishia hapo. Unamjua Kwisa Mzee Mkavu ambaye alikuwa anafanya kazi na Soudy Brown Clouds TV, naye pia ameweza kushushiwa matusi vile vile. Haya ninayokuwekea hapa ni majibizano kati ya pande mbili hizi, yasikilize kwa makini, then hapo chini dondosha komenti yako. Je, Harmonize kakosea au watangazaji hawa ndo wamekosea namna ya kuuliza maswali yao? Na wewe unashauri nini? Dondosha komenti yako hapo chini, mimi nitapita nayo katika posti ijayo. Chao.
Halo.
Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini kwako, nisikize kwa makini. Ukitaka vita na mimi hutoiweza, hutoweza vita na mimi. Narudia, hutoweza vita na mimi. Ukirusha hiyo klipu yako nilikuwa nimekupigia simu, ukirusha tiza hiyo, ukirusha utanielewa.
Mimi
Nakwambia wewe, kufanya wewe na wewe yako na watu wote watakayehusika, usiniletee sina
kwani kwambia hiyo ya kwangu mimi nani? Uliza basi uambiwe.
nasema hivi, sio kwa
Mbona unakurupuka sana? Alafu ujue unafanya mambo gani?
sio nisikize kwa makini, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini.
Wewe na wewe nisikilize na mimi.
Sio ya kwako, si ndio?
Alafu matusi mtu kama mimi hanisaidii kitu chochote.
Sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako.
Hii ngoja nikwambie. Uliza nikwambie basi.
Kama sio ya kwako, kama sio ya kwako, acha irushe hapo, ndio utajua mimi ni nani.
Ya kwangu mimi hiyo.
Rusha.
Yes, chief, mambo.
Nani?
Kwisa.
Eh?
Amo nasema hivi, Kwisa hapa naongea.
Wewe nani unaongea? Kwa nikijamia wewe ni tangu wapi na wapi unaweza kupiga namba yangu?
Ah, namba yako siwaga ninayo tu au kuna ubaya?
Wapi na wapi ushai kunipigia simu? Yaani ushai kunipigia simu lini mpaka unipigie simu leo?
Nishawahi.
Vipi labda?
Una hakika tujawahi kuongea kweli?
Hebu acha ujinga bwana, hebu lala bwana, acha kupigia namba bwana.
Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante.